Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Leo ana kofia nyingi sana, yeye mwenyewe ndio mwenyeji tupokea, mwenyewe ndio mwenyekiti wa kamati ya Kristokrasia, haleluya, na pia ni mmoja wa wahubiri pia. Kwa hiyo lakini leo tunataka tumkaribishe kwanza kama mwenyeji na mwenyekiti ili apate na kuweza kutupa utaratibu utakaoendelea. Kwa hiyo kumkaribisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Niwashukuru kwa kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kuhudhuria mkutano wetu wa viongozi na wa Wanakristokrasia. Kwa hiyo tuko naye mtumishi wa Mungu, si mchungaji, lakini ni mtumishi wa Mungu, ni ndugu Albert Mkongwa. Ndugu Albert, nafikiri kuna watu wamewahi kumuona, tumekuwa naye hapa kwenye makongamano yetu. Naomba uketi, Mungu akubariki. Yuko busy sana na shughuli zake, ni mtaalamu wa mambo ya uchumi, lakini tumebahatika kufuata naye masomo ya Kristokrasia Marekani na yametujenga vizuri sana. Nilikuwa tumpokee kwa makofi mazuri.
Amen. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kusimama mbele yenu. Pia kipekee nimshukuru mchungaji wangu. Kama alivyosema mchungaji, tumekuwa naye katika mafundisho yale kule Marekani kuhusiana na Christocracy, na sasa hatua ambayo inafuata ni namna ambavyo tunaweza kupeleka ujumbe huu sasa kwa wengine ili tuweze kusimama katika nafasi ambayo Mungu amekusudia kama kanisa. Kama alivyonitambulisha, naitwa Albert Mkongwa, ni church elder Christocrat na ni mtaalamu wa mambo ya fedha na uchumi, na niko kwenye industry kwa muda mrefu kidogo, nimefanya kazi zaidi ya miaka 24 kwenye banking industry, lakini ni consultant na fanya kazi na mashirika mbalimbali katika eneo hilo la ushauri wa kitaalamu kwenye mambo ya fedha na uchumi, mashirika ambayo ni ya ndani ya nchi na mengine pia nje ya nchi. Of Christocracy na makusudi ya Mungu kwetu sisi kwa eneo la governance, utawala, dominion, kumiliki kwenye upande wa uchumi na fedha. Mimi na wewe ni mashahidi kwamba kama kuna jambo ambalo kama kanisa bado hatujaweza kukaa vizuri katika ulimwengu huu ni katika eneo la uchumi na fedha. Hilo nafikiri ni jambo ambalo tutakubaliana kabisa kwamba ni eneo ambalo Mungu anatuhitaji sasa tuweze kupata haya maarifa, tujue nafasi yetu na tuweze kusimama mahali ambapo Mungu anahitaji tusimame. Kwa hiyo tunapozungumzia Kristokrasia tunazungumzia Kristo kwa maana ya kwamba the appointed, mtu ambaye amechaguliwa, okay? Lakini krasia tunazungumzia governance, utawala katika Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia Kristokrasia tunazungumzia utawala wa Kristo, utawala wa Mungu kwa kupitia Kristo Yesu duniani. Sasa hilo ni somo ambalo ukiliangalia lipo kwa maana tofauti katika jinsi ambavyo tunalifundisha. Lakini kwa nini tunasisitiza Christocracy? Tunasisitiza Christocracy kwa sababu kitu kikubwa kabisa ambacho tunaweka ni misingi ambayo Mungu anatuhitaji tufanye kama watu ambao tumemwamini Yesu Kristo, kusimama katika eneo la utawala. Na utawala katika eneo gani? Sasa kama nilivyowaambia, mimi nitazero in kwenye ya sasa. Na kama tunapoangalia ulimwengu jinsi ambavyo unakwenda, alafu inafika mahali hatuoni shida, hatuoni tatizo kama Wakristo, kama watumishi hatuoni tatizo, basi tujue kwamba hapo sisi tuna matatizo.
Mnanielewa vizuri? Yaani ukiangalia kusudi la Mungu katika ulimwengu huu, alafu ukaangalia dunia jinsi inavyokwenda, ukajiangalia nafasi yako wewe katika Kristo, then alafu ukawa usiwe troubled, yaani ukawa you feel like kila kitu ni sawa sawa, then hapo kuna shida. Si unanielewa mtumishi? Baada ya somo hili tuone sababu ya kubadilika sasa na kuona kwamba tunasimama katika makusudi ya Mungu kutimiza lile ambalo Mungu alilikusudia toka kuwekwa kwa misingi ya dunia. Sasa ili tuweze kubadilika na kuweza kuplay part yetu sawa sawa na makusudi ya Mungu, ni lazima tubadilishe the way tunavyofikiria. Lazima tubadilishe our mindset, the way we think. Kwa sababu naweza nikakwambia jinsi ambavyo unafikiria, mawazo yako, the thought process, jinsi ambavyo unafikiria ndio reflection ya maisha ulionayo. Si unanielewa vizuri? Ni somo gumu, ni somo gumu, sio somo jepesi. Lakini the way unavyofikiria, the way unavyo approach maisha, ndivyo maisha yako yanavyokuwa. Kwa hiyo hapa somo kubwa ambalo tunataka tuangalie ni namna ya kwamba ya kubadilisha the way we think, our mindset. So right thinking itatupa the right living. Tuwe renewed, tuwe transformed, ili tuweze kuangalia na kutembea katika makusudi ya Mungu ya kutuweka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hiyo slide ya kwanza unaweza kuona makusudi kabisa kwamba inatupelekea kujiuliza maswali ambayo majibu yake ni kubadilisha ufahamu wetu, uelewa wetu kuhusu mambo mbalimbali, lakini zaidi sana kwenye swala la fedha, uchumi, uongozi na utawala, ili tusimame sasa katika nafsi yetu kama Wakristo katika hilo eneo ambalo wewe na mimi ni shahidi kama Wakristo hatujaweza kusimama kwenye nafasi yetu sawa sawa. Kwa hiyo tuwe renewed, tuwe transformed, ili tuweze kuangalia na kutembea katika makusudi ya Mungu ya kutuweka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hiyo slide ya kwanza unaweza kuona makusudi kabisa kwamba inatupelekea kujiuliza maswali ambayo majibu yake ni kubadilisha ufahamu wetu, uelewa wetu kuhusu mambo mbalimbali, lakini zaidi sana kwenye swala la fedha, uchumi, uongozi na utawala, ili tusimame sasa katika nafsi yetu kama Wakristo katika hilo eneo ambalo wewe na mimi ni shahidi kama Wakristo hatujaweza kusimama kwenye nafasi yetu. Na mojawapo sasa la msingi ni hilo eneo la uchumi na biashara. Yako mambo mengi kama umesoma vizuri kile kitabu. Sasa unazungumzia superstructure, unazungumzia kwamba je, sisi kama Wanakristokrasia tunawezaje kutimiza haya makusudi ya Mungu? Na kuna system, kuna mfumo. Katika mfumo yako mambo kadhaa. Sasa mimi nimechukua kipengele hiki cha uchumi na biashara ambacho ni kipengele tunaweza kusema ni muhimu muhimu sana. Kwa hiyo katika superstructure hiyo utaona kwamba tunaangalia namna gani sasa sisi kama Wakristo tunaweza ku create resources na kuzitumia resources hizi. Tutaziangalia hizi resources ni nini na kuzitumia hizi resources katika kuhakikisha kwamba tuna advance ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunazungumzia scarcity? Sasa scarcity, tutakapokuja kwenye hatua ya pili ambayo tutakuwa tunazungumzia habari ya ujasiriamali, ndio utaona sasa kwamba kwenye upande wa scarcity, wewe sasa kama mwana Kristokrasia lazima uwe na elimu na ujuzi na ujanja wa kujua kwamba kunapokuwa na scarcity kwako wewe ni fursa, ni opportunity, ufanye nini? Kuangalia resources ulizonazo na uweze kuchukua hatua ili uweze kubadilisha maisha yako wewe na mimi hapa. Lakini pia kuna suala la ajira kwenye uchumi. Tunajua kwamba uchumi unazalisha ajira na kuna uzalishaji, productivity. Productivity tunazungumzia efficiency. Efficiency tunazungumzia kwamba unapotaka kuzalisha kitu, tunataka uzalishe kama ni bidhaa kwa gharama nafuu ili uweze kuuza vizuri katika soko. Kwa hiyo productivity tunazungumzia efficiency, kwamba kama unazalisha kwa gharama kubwa, maana kwamba bidhaa yako itapata shida sana